Mtozi Yogo Beats. Makofi kwangu kidogo. Ningependa kuchukua nafasi hii kuwashukuru. Nadhani tangia jana nimepata fursa ya kusikiliza kivunge cha Mtozi. Nilikosa maneno ya kuishukuru serikali yangu kwa kweli. Wamefanya kazi kubwa sana. Kwa miaka mingi tumekuwa tukipambana sana sana sisi kama watayarishaji wa muziki kutafuta producers kits. Tunalipia gharama kubwa sana nje ya nchi, kubwa sana ambazo sometimes nadhani kuna baadhi ya producers wadogo wanashindwa kuafford. Hii ni mabadiliko ya tasnia yetu ya muziki kwa kipindi hiki, na nadhani serikali ikiwekeza nguvu nyingi sana kwenye kuandaa vitu kama hivi, nadhani muziki wetu wa Tanzania kwa miaka 5 inayokuja utakuwa na mabadiliko makubwa sana. Nimekuwa na excitement kubwa sana mpaka nimeshindwa kushukuru wakubwa wangu, Mheshimiwa Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Mohamed Mchengerwa, shukrani pia. Pia kumshukuru katibu wangu Dr. Abasi pamoja na katibu wangu Mheshimiwa Dr. Mapana, asante pia kwa nafasi hii kunipa pendeleo sana kuja jana Manene kuweza kusikiliza kazi zilizofanyika na producer wenzangu pamoja na wakubwa. Inawezekana kwa miaka mingi pia nimepambana kupata nafasi ya kupata historia halisi ya muziki wetu wa Tanzania. Na hiyo sio mimi tu, nadhani asilimia kubwa kwa producers wetu wa Tanzania tunakosa nafasi ya kusikiza catalog za wazee wetu wa zamani. Pia ikipatikana nafasi kama TBC pale, ni watu ambao nadhani wana gharama kubwa sana ya muziki wetu Tanzania, wakiweza kupata nafasi ya kutoa nafasi kwa producers wa Tanzania kuweza kupata catalog, kuweza kupata nafasi ya kusikiliza muziki wetu wa Tanzania. Nadhani from there tutapata nafasi ya kubadilisha muziki mwingi kuliko kupata nafasi ya kusikiliza muziki wa West Africa na nchi za jirani kwa wingi sana. Hilo la kwanza. La pili, nilishindwa kuzungumza vitu vingi sana, lakini pia ningependa kupata nafasi hii kuambia serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuweza kupata nafasi ya kuwapa elimu ya kutosha watayarishaji. Nadhani watayarishaji wa Tanzania wana changamoto ya kutojua tasnia hii kwa undani sana, especially kwenye uandaji wa producers kits. Nadhani watu wengi wangekuwa wanapata elimu ya kutosha juu ya hivi vitu, asilimia kubwa producer, serikali ingepata msaada mkubwa sana kutoka kwa producer wa Tanzania, wangekuwa wanaweza kufanya hivyo vitu wenyewe, wakiwezeshwa kupata vyanzo na nyenzo halisi za kufanya za kutengeneza vitu kwa wakati, nadhani itawasaidia sana kipindi hiki cha karibuni. Maana imekuwa kama ni moja ya changamoto kubwa sana inawaface producers wa Tanzania, kwa sababu pia hata vipato vyao kidogo kwenye kuhakikisha hela zao zinapatikana juu ya kutengeneza utozi kivunge kama hiki imekuwa ni gharama kubwa sana. Kwa hiyo serikali ikiweza kupata nafasi ya kuwasaidia itakuwa jambo la kimaendeleo sana. Kwa upande wangu mimi pia mwaka huu nimejitolea kutoa darasa vyuo vitano Tanzania, UDSM, Sauti, UDOM, Ushirika Moi pamoja na Mzumbe Mbeya, kwa bure kabisa kwa ajili ya kuwasaidia upcoming producer, kwa sababu kwa muda ambao nimekuwa kwenye game sasa hivi kama miaka 6 7 na nimefanya mabadiliko kadhaa kwenye tasnia yangu, nadhani kuna nafasi kubwa sana kama kwa experience yangu kuweza kuwafundisha mawili matatu wa producer wenzangu wanaokuja ili kuweza kutengeneza vivunge kama hivi vingi sana. Kwa hiyo nikipata support pia kutoka serikali na wizara yangu ya utamaduni na michezo itakuwa vizuri sana kwa ajili ya kuwapa elimu ya kutosha wasanii wenzangu.